Praise the Lord. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Yes, let me take this chance to welcome you to our service this morning. We are so blessed to have you here and feel that you're in the house of the Lord. Hallelujah. Praise the name of Jesus. So I would like you
43. Bwana asifiwe. Na ningetaka kusema kitu kwa sababu tunaambiangwa ya kwamba we lead by example. Hizi viti kwa utukufu wa Mungu, kwa utukufu wa Mungu, Mungu amenibariki nikaweza kupatiana viti zaidi ya viti 30 na hapo 36. Hamwezi nipigia makofi? Kubali, lakini kama angeniruhusu ingekuwa ni vizuri nimtaje, kwa sababu hii ni dhabihu, na kwa sababu tunaenda kuomba, ningetaka tu ashikilie dhabihu yake. It is very much advisable. Please, sitakutaja, lakini mimi ningekuomba tu kuja ujishike. Hata mimi ninaombewa leo, mimi ninaombewa na wazee wa kanisa. Kwa hivyo please, kuja tu, kuja tu, sio vibaya, sio kujionyeshana, kuja tu, kuja tu ujishikilie dhabihu yako, kuja na watoto wako. Tumpigie makofi mazuri. Asante, asante. I think mwenye naombea hii ni Elder Miriam, kwa sababu hata Baba Max yako kwa kuombewa, kwa sababu ninaelewa hata bibi yake ametoa dhabihu. Hata wewe umetoa? Hata umetoa? Sasa tutaombewa na nani? Haya, mama Maxi kuja. Ulinunua? Oh, ni Baba Maxi alinunua. Haya, is okay. Sasa nataka ukuje umwakilishe ili atuombee. Kuja tu umwakilishe. Amen. Bwana asifiwe. Sasa tuna hii kiti tumenunua 580. Na nimekutuma uende utuletee kiti. Mimi nimekutuma uende, hii sio kitu ya harambee. Hii hatutafanya harambee. Ni wewe utaleta. Ni wewe utaleta. Kwa hivyo Sunday ijayo natarajia kuombea zaidi ya viti 100. Zaidi. Kwa hivyo nimekutuma uende utuletee kiti.
Tumewaonyesha kwa njia ya example. Sasa go. Mtu mwenye anajua mahali hii kiti iko chipa ni mama Jennifer. Ukimuona tu atakuletea hiyo kiti hapa, then Sunday tutakuombea kama umeishika. Asante. Sijui kama unaona ni kuombea ama utaniombea. Haya, tuchukue mikono juu. Jishikilie, jishikilie hapa. Hii ni dhabihu yenye mumetoa, jishikilie kiti. Baba na Mungu wetu, kwa jina la Yesu twasema ni asanti siku hii. Ni asanti ewe Mungu kwa ajili ya kutubariki. Na Baba ni asanti kwa sababu tangu wakati wa Old Testament until the time of New Testament dhabihu imekuwako. Hata wewe Mungu ulitoa dhabihu. Biblia inasema in the book of John chapter 3 verse 16 ya kwamba ulimtoa Yesu akiwa dhabihu. Ulimtoa kama dhabihu. Wewe ni mtoaji wa dhabihu Mungu. Na sisi tumekuiga. Sisi tumekuiga. Ya kwamba hata sisi tunataka kumuiga Muumba wetu ambaye ndiye mtoaji mkuu wa dhabihu. Wewe unatoanga kile kizuri sana. Oh God, receive all the glory. Baba, pokea hii dhabihu. Kila wakati hii kiti itaishi kuketiwa. Neither itaketiwa na mnyonge ama mwenye nguvu. Neither itaketiwa na mtu Bwana akiwa na hitaji Mungu ndani ya moyo wake. Bwana, hii dhabihu iishi kukusugumzia. Iishi kukusugumzia. Kwa maana wewe ni Mungu. Kwa jina la Yesu Kristo. Bwana, kuna mambo kadhaa tungetaka hii dhabihu itekeleze. Kitu ya kwanza, tungetaka hii dhabihu ikuletee utukufu. Kitu ya pili, tungetaka hii dhabihu kila wakati Bwana maadui zetu watainuka kinyume na maisha yetu. Bwana, unakumbuka hii dhabihu na unasimama juu unatupigania, kwa maana wewe ni Mungu. Oh God, wakati ambapo Bwana tutakapokuwa tunapitia katika utelezi wa kimaisha, Bwana unatushika mkono, unatushikilia, tunaenda. Bwana, wakati ambapo maradhi itainuka kinyume nasi, Bwana unakumbuka hii dhabihu, unatutetea. Wacha hii dhabihu iishi kuteta na kututetea, kwa maana wewe ni Mungu. Wacha hii dhabihu Bwana iishi kukusugumzia, kwa maana wewe ni Mungu. Pia tungetaka hii dhabihu ikaweze kuleta baraka, kwa sababu kuna baraka ambazo huwa attracted by giving offerings, by giving sacrifices. Bwana, wacha hii dhabihu i attract blessings to us because you are the Lord. Bwana, pia naomba ya kwamba ubariki kazi ya mikono yetu, kazi ya mikono yetu. Na kwa hivyo Bwana, nimesiweka wakifu na kusipatiana katika nyumba hii ili zikaweze kutumika katika nyumba hii na kwa ajili ya kuketiwa na watu wako na watoto wako. Kwa jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu tumeomba na tumeamini. Amen. God bless you. Tupigie Yesu makofi. In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. Sorry for that. Ningetaka tunapoendelea maybe praise and worship, I mean vijana wa kiume akina nani wale mnaweza kuchukua mwanze kusipanga tu without makelele mingi, alafu tena naye ndugu yetu ataweza kuendelea na Mungu atatubariki. Asante. Amen.
Amen. Thank you, Jesus. We give you glory. Can you close your eyes and raise your hands before the Lord and exhort him for just a minute? Abba, we give you glory and we exhort your name, Jesus.
Lift you.
You are mighty on your throne, O God.
Father, we exalt you, we glorify you because there is none other like you.
Just go before the presence of God and have a personal moment with him and tell him, Father, I lift your name high, for you are wonderful and glorious in your holiness.
Father, we give you all the honor, we give you all the adoration because there is none other like you. We are here to worship you, we are here to glorify you because you are mighty, because you are precious, God.
You are glorious in your holiness this morning.
Father, you are wonderful, you are worthy to be glorified, you are worthy to be lifted high.
Father, we give you glory. We exhort you, Jesus.
That's why this morning we are here, Father, to lift you high.
Abba, you're so good. You're so good. You're so good, Jesus. You're so good.
Father, we are saying thank you.
Father, we say that you're lifted high.
For your mercies, thank you for your blessing.
You're lifted high.
Thank you for your favor upon our life.
You're lifted high. You're lifted high.
Thank you because there is none other like you.
Father, you're lifted high above all the names, Jesus.
Thank you because you deserve to be glorified. Thank you because you deserve to be worshipped.
You're lifted high above all the names, oh God.
Thank you because you deserve to be
We lay our crowns to you this morning. We lay our crowns to you this morning, O God. We lay our crowns this morning. We surrender our hearts to you, Jesus. The Lord, you may find a place in our hearts that where your presence will be manifested, O God. In the mighty name of Jesus Christ, O God. Bible says that a broken and a contrite heart thou cannot despise, O God. Father, we offer a broken and a circumcised heart, a broken and a contrite heart before your presence. And Father, we raise it as incense before you. We raise it as incense before you, Lord. Let our prayers be an aroma, an aroma before you, an incense before you, Lord. We'll raise our prayers as incense, as incense, as incense. Can you go before the presence of God? Bible says that offer yourselves, offer your bodies as a living sacrifice to Him, for that is an acceptable worship to Him. Can you go before the presence of God and tell Him, Father, this morning I am offered to you. This morning I am offered to you. This morning I am offered to you. I am offered to you.
Kusema kuwa unastahili. Yesu, hakuna kulinganishwa, hakuna kufananishwa.
I am offered to you, Jesus. I am your sacrifice.
I surrender my life unto you, Father.
I am your sacrifice. I am your sacrifice, Lord.
Father, I surrender myself unto you. Use me as a vessel.
I am your sacrifice this morning.
Father, I'm just a piece of clay and you're the potter. Father, mold me to what you want me to be.
I am your sacrifice this morning.
Mold me into a vessel you want to use, Father.
I am your sacrifice this morning. Father, consume, consume me, consume me.
Glory and honor of your name. What you want me
I am your sacrifice this morning.
to worship like you to be.
Lord, I am your sacrifice.
Mold me to for full use. Mold me for the glory and honor of your name Adonai.
Thank you, Jesus.
Hakuna kama wewe Yesu.
Oh, be lifted above other gods. We lay our crowns and worship you. Oh, be lifted above other gods, for we lay our crowns and worship you. Oh, be lifted above other gods. We lay our crowns and worship. Oh, be lifted
Oh, be lifted above all other gods.
above. We lay, we lay.
Lay our crown and worship you.
Oh, be lifted
Oh, be lifted above all other gods.
above other gods. Can you raise your hands in worship and go before Him and say, Father, I lift my hands to you, Jesus, as I lift you up, oh God. Oh, be lifted. In worship, we lift our hands to you, Jesus. We lay, we lay. Oh, be lifted above other gods. Yeah, we lay. Can you raise your voice in worship? Yeah. Oh, be lifted above other gods. You are lifted beyond our situations. Yeah. Raise your voice in proclamation to Jesus. Yeah. Abba, we lay, we lay. Oh, be lifted above Voice in worship and to the Lord, Father, Lord, be lifted high above all the names. You are lifted above all the names, oh Jesus. You are lifted beyond my situation, beyond my challenge, beyond my heart. Oh Jesus, I lift up. Yeah. Oh, be lifted. Ramana Kalema Selananania. Rebebe Konsa.